Utukufu na ukuu una yeye hata milele.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu kipindi hiki cha Pasaka. Na leo tupo katika Dominika ya sita ya kipindi cha Pasaka cha mwaka C. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 mstari wa 23 hadi wa 29. Yesu akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kukaa naye. Asiyenipenda hashiki maneno yangu, na neno mlilosikia si langu, bali ni lake Baba aliyenituma. Nimewaambieni mambo haya nikiwa bado pamoja nanyi. Lakini msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Niwaachieni amani, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu. Siwapi ninyi kama vile ulimwengu ufanyavyo. Msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Mlikwisha sikia nikiwaambieni, ninakwenda zangu, kisha nitarudi tena kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu ninakwenda kwa Baba, maana yeye ni mkuu kuliko mimi. Nimewaambieni haya sasa kabla hayajatokea, ili yatakapotokea mpate kuamini. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii ya sita ya kipindi cha Pasaka, Kristo anatualika kutafakari kuhusu maneno yake. Hasisitize na kusikia tu kwamba labda kondoo wanasikia sauti ya mchungaji, lakini anasema kwamba atakayeishi maneno yake, yule atakayeyaishi maneno yake itakuwa ni ishara kwamba anampenda. Na kama anampenda Yesu Kristo, moja kwa moja anampenda yule aliyemtuma. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tuseme kwamba katika kuishi kwetu ni muhimu sana kuyashika maneno ya Kristo. Maneno ya Kristo alisema nini kuhusu ujirani mwema? Alisema nini kuhusu kuwa mkate kwa wengine? Alisema nini kuhusu utumishi uliotukuka, kwamba sisi tuko hapa duniani ili kuwatumikia wengine, ili kufanya kwamba wengine waweze kupata ahueni ya maisha. Alisema nini kuhusu msamaha, kwamba sisi kwa sisi tunapaswa kusameheana. Lakini alisema nini hasa kuhusu kutakiana yaliyo mema, hata kwa maadui wetu, kuwatakia yaliyo mema, kuwaombea kwa Mungu, kuwataka waweze kuongoka. Alisema nini kuhusu wale ambao tunaona ni wadhambi, wachafu, tunaona kwamba hawafai, tunaona kwamba ni watu ambao katika jamii hawastahili. Tumeambiwa nini na Yesu kuhusu hayo? Amesema kwamba hawa ni watu wa kuwakaribia, kuwa karibu nao, ili kuwasaidia kuweza kumtambua Mungu ambaye anakomboa, Mungu ambaye anaokoa roho zetu. Yeye kupitia Yesu Kristo tunapata upya urithi wa wana, tunakuwa tena wana katika Kristo. Kwa hiyo hata wale waliopotea katika dhambi, wale ambao wapo katika hali ambayo sio nzuri kiroho, wanapata fursa, kwa sababu sisi tunaenda kumtangaza huyu Kristo ambaye ni mkombozi kwao, ili nao waweze kukombolewa, ili nao waweze kurudi kwenye kundi, watoke kule katika njia ya upotofu, warudi katika njia ya mwanga. Yesu alisema nini kuhusu kukubaliana na hali kwamba duniani lazima kutakuwepo na wema na wabaya? Alipoongelea kuhusu mambo ya magugu na ngano, kwamba wache zikuwe pamoja, wakati wa mavuno zitatenganishwa na kadhalika. Yesu alisema nini kuhusu mchungaji mwema? Kwa mchungaji mwema anaingia kupitia kwenye mlango, haingii kama mwivi na kuiba. Kila mmoja amealikwa katika mazingira yake kwa kundi alilokabidhiwa kuwa mchungaji mwema, na apitie kwenye mlango. Mlango ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Mlango ni nani? Mlango ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu bila Yesu Kristo hatuwezi kuwafikia wengine. Yeye ndio mlango. Kwa hiyo sisi ambao ni kondoo tumekabidhiwa makundi, kama labda waumini, kama ni mwalimu umekabidhiwa wanafunzi huko shuleni, kama ni daktari umekabidhiwa wagonjwa, kama ni unauza duka au una biashara yako umekabidhiwa wateja. Kila mmoja wetu amekabidhiwa kundi la kuhudumia. Tunapohudumia tunatakiwa tupite kwenye mlango mkuu, na tusipite dirishani, tusipite kinyume nyume, maana Tusiwe wezi, tusiwe walaghai, tupitie mlango wa kweli ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu alisema nini kuhusu anayetaka kumfuasa? Yesu alisema anayetaka kumfuasa lazima uchukue msalaba wake, aubebe, amfuate. Manake kila mmoja wetu katika maisha yetu ana msalaba wake, na kila mmoja anapaswa kubeba msalaba na kumfuata kila siku Yesu Kristo. Yesu alisema maneno mengi kweli kuhusiana na maisha yetu ya kila siku, pale tulipo kazini, majumbani, kanisani, wakati wa sala, kwenye kila nyanja ya maisha yetu Yesu kasema neno linalogusa utendaji wetu na uishi wetu kama wahujaji hapa duniani. Kwa hiyo anayempenda Yesu kweli kweli atayashika hayo maneno. Anayempenda Yesu kwa moyo wa dhati atayaishi hayo maneno. Tuliona hata Jumapili iliyopita, naye utamtambuaje kwamba huyu ni mfuasi wa Kristo? Kwa kuona kwamba wanapendana, kwa kuona kwamba anapendana na wenzake, kuona kwamba anaishi kwa upendo na wengine, no? Utatambuaje kwamba wewe kweli unampenda Kristo? Tutaona jinsi gani umeweza kuyashika maneno yake, jinsi gani umeshika yale aliyotuagiza. Na kama alivyoagiza Jumapili iliyopita, anasema kwamba amri mpya nawaachieni, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi, kwamba Yesu anakuwa kipimo cha upendo wetu kwa majirani. Kwa hiyo tutakapoyashika maneno ya Yesu Kristo na kuyaishi, ni ishara kwamba tunampenda. Na kama tunampenda Yesu Kristo, moja kwa moja tunampenda Baba aliyemtuma Yesu Kristo, ambaye huyo huyo kupitia Yesu Kristo anatuahidia kutuletea Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji, yule ambaye atatufunulia tena tuyaelewe vizuri maneno ya Yesu Kristo, yule atakayetuelewesha yale maneno ya Yesu Kristo ambayo tukiyaelewa tuweze kuyashika vizuri, yule ambaye anakuwa ni mtetezi wetu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtetezi, ni kama vile wakili, yule atakayetusaidia katika safari yetu ya uhujaji hapa duniani, tusiwe na wasiwasi, tusiwe waoga. Kwa maana Yesu Kristo anasema msiwe na oga, mwe wajasiri, na tunapaswa kumwacha aende, kwa sababu kule ndipo tunapoelekea hata sisi kama wahujaji. Na ile kufika kule atatutumia huyu msaidizi Roho Mtakatifu atakayetukumbusha yale yote ya muhimu ambayo tunapaswa kuyafanya kama wahujaji hapa duniani ili tuweze kufika kule Yesu alipo. Manake anaenda kutuandalia makao pale alipo ili nasi tuweze kuwepo. Tutafikaje huko? Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye tunaahidiwa kwamba atamtuma ili atusaidie, ili atuwezeshe tuweze kuishi vizuri na mwisho kumrudia Baba kule kwenye makao ya milele. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tutambue nguvu ya Roho Mtakatifu inayotusaidia sisi kuondokana na uoga, kuondokana na wasiwasi na kuwa na amani, kwa sababu mwisho anasema anawatutakia sisi amani, anatutakia amani ili tusiwe na wasiwasi. Tunapokuwa tunatembea, huyu Roho Mtakatifu anapokuja, huyu Roho Mtakatifu anapoingia kila mmoja wetu kupitia masakramenti na kadhalika, anaingia kwetu ili kutuwezesha kuwa na amani, kutembea tukiwa na amani, kama wanavyosema Kiswahili, tembea kifua mbele bila uoga, kwa sababu unayashika maneno ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu yuko pamoja naye, anakusaidia kila siku kupiga hatua ya uhakika kumwelekea Kristo kwa kuyaishi kimatendo yale aliyotufundisha, tena kwa amani kabisa, bila kuwa uoga wa kunyoshwa kidole, wa kuchekwa, wa kudharauliwa na kadhalika, kwa sababu Yesu Kristo ameonyesha njia, ameyashinda mabaya, ameyashinda mauti, hayupo tena kaburini, amefufuka, anaishi, na kule alipoenda anataka kila mmoja wetu aweze kufika. Lakini tusiwe wachoyo, tusifike peke yetu, tunaalikwa pia kuwa wavuvi wa wengine, tuwasaidie pia wengine ili twende kwa pamoja kule ambapo Yesu Kristo ametuandalia. Tusiwe waoga kuwavua wengine, tusiwe waoga kuwahubiria wengine habari njema ili wamrudie Kristo, ili waondokane na ubaya, watoke kwenye giza, warudi katika uhuru wa wana, na mwisho tuweze kumrudia Kristo kwa pamoja. Itakuwa sikukuu kubwa kiasi gani kule mbinguni utakapokutana na mwenyewe ambaye ametukomboa na ametuahidia kutuletea Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kupiga hatua za uhakika kwenda kule ambapo ameenda kutuandalia. Basi katika Dominika hii tuombe neema ya Mungu ili kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea kwenye masakramenti na hasa sakramenti ya kipaimara atusaidie tusiishi kwa woga, tusiishi kwa wasiwasi, tuwe wajasiri, tupige hatua za uhakika kwenda mbele tukikumbatia yale maneno ambayo Yesu Kristo ametuachia kwa kuyaelewa na kuyaishi, na pia kuwafundisha, kuwaambukiza wengine ili nao pia waweze kukombolewa. Mungu awabariki sana na watakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Utukufu na